Nzima tunaziambia zile nchi mbili kuacha kupigana, kwa sababu wakiacha kupigana tutapata unafuu wa mambo mengi tu. Moja katika nchi zinazopigana tulikuwa tunaagiza ngano kutoka kwao, karibu asilimia 45-50 ya ngano inayotumika Tanzania tulikuwa tunaagiza kutoka huko. Sasa haiwezekani. Kwa hiyo ngano nayo sisi kwetu afadhali, lakini nchi nyingine huko mikate sasa ni kwa mgao. Kwa hiyo haya madhara si ya Tanzania peke yetu, dunia nzima. Tunachofanya serikali, tunajaribu kutoa ruzuku. Kama mlisikia mwezi uliopita nilisema natoa ruzuku ya bilioni 100 kufidia kwenye mafuta ili bei zishuke. Na mwezi huu bei zimeanza kushuka polepole. Tutaendelea kutoa hiyo ruzuku mpaka duniani kukae sawa. Tutaendelea kukata bilioni 100 kila mwezi kwenye matumizi ya serikali. Tuweke ruzuku kwenye mafuta mpaka bei zikae sawa. Hiyo ni kupunguza makali ya upandaji wa bei za mafuta. Kwa hiyo zitakuwa zinashuka, si kwa kiasi kikubwa, lakini zitakuwa zinashuka zinashuka mpaka tufikie pale ambapo bei zitarudi kama zilivyokuwa. Kwa hiyo mafuta ni janga la ulimwengu, ndugu zangu. Naomba tuelewane hivyo, na wala si janga la serikali, ni ulimwengu mzima uko hivyo. Tunajitahidi kuambia zile nchi ziache kupigana ili maisha yarudi kama yalivyokuwa.